Akaniambia, "Fanya hivi, nige driving license yako." Nishamsha iko kwa mbosho na nimekalia iko chini. Akaniambia, "Reach in slowly first of all."
Na hiyo ashatoa nini? Ndenga.
Sasa ameshika
Iko Nini episode 247.
Iko Nini.
So Ian ananiambia tumekuwa tukifanya hii kitu 247, eh?
24.
Yeah, na kurepresent tumekuwa tukifanya 247. This one is a big one, yani unajua tuko na Big Ted, na apart from Big Ted, unajua tuko na the Pro Max version, yani the ambassador version jo.
Yeah. Yeah.
kabisa.
The big version.
Yeah, jo, niaje buda?
Yeah.
Ma red carpet nini hapo nje.
Yeah.
Asanteni sana ma traditional dancers. Niko hapa ndani ya nyumba, iko nini.
Yeah. Iko Nini.
Tuko tayari sasa kumwaga.
Yeah. States imekuwaje?
States poa. Nasema kuna vitu kadhaa nimelearn.
Yeah.
Number one, America is just Nairobi with good PR.
Yeah. Oh, okay.
Hata hao wako na mashida kama zetu, shida za homelessness. In fact, si hatunaga homelessness huku.
Yeah.
Huku ukiona mtu labda iko homeless ni amepa mtaani yani, unaona.
Ah, amechizi.
Wako na shida za pia uchafu, wako na all the issues wako nazo society, lakini vile wameamua watadeal nazo.
Yeah.
Unaona, order, wameamua watakuwa na order in the way they deal with stuff.
Yeah.
Wameamua wale watakuwa wanasema, unapata pale council member ama mtu kama MCA, so mtaka kama MP.
Yeah.
MP yeye si cha chama, yeye ni for the benefit of the people and to make sure that the place develops into a better place.
Of the people. Yeah. Okay. Oh. Na saizi umekuwa hapo ni just over 1 year, ma?
One year, nimepiga hapo one year 4 months. Kabisa sana naingia my second year vizuri.
Yeah.
Kama nikuja mtaani kidogo, ni rest, kasherehe kidogo pia, nicheki wazae kina Mukuru pia ako hapa na
Yeah. Ah, umeamua kuwa kasamabani?
mi ndio sasa wale wa uongo, wale tutakuja kuambia watu wataolewa next year.
Yeah. But nini, si ele weather iko sawa kabisa, si ndio? Huko si hakuna sijui snow nini?
No, hakuna extremes. Weather ni kama tu ya Nairobi. It's pretty warm.
Yeah.
So we don't have extremes. Lakini last year kali drop, si sana lakini kali drop.
Oh, snow.
Area za nje zilipiga snow LA, lakini ndani hapa tukupata snow, but ilikuwa baridi.
Yeah.
Na unajua ile baridi ya pale uga ni kama ya kuinsist, ni kama imekataa.
Yeah.
So but tulitoboa hata nambo jana ka earthquake kalipiga. Kwa zile ndio headquarters ya earthquake, mtu wangu.
Oh, yenye hiyo ndio waga nini, eh?
Epicenter ilidunga jana usiku, nimeona hata kwa text hapa, "Hey, did you guys hear that?" Kwenye Richter scale, mtu wangu.
Oh, kulikuwa na katrema. Damn, so, 'cause alafu ile place unajuaga na sheria mingi design. Kuna time kwa tuna bonga na wewe ukauliza juu ya nini fulani kaa ni solar, ikanikumbusha kitu ingine ati place kaa huko ukibuy solar huwezi install tu, lazima upate license, ndio?
Yeah. So kitu wamefanya ni wame make sure that kuna utaratibu ya kila kitu, hakuna ukarabati.
Yeah.
And the reason why wamekuwa so strict na some things ni, for example, nyumba zao zimejengwa na mbao. So wewe ujifanye kuleta vitu zako hapo zinaweza lipuka.
Yeah.
Ukishaanza kuchoma hiyo hao, ichome neighbor, nini nini. So hizo inconveniences za uangalia. Alafu unajua saa zile uko na emergency au deploy kila kitu, ambulance, nani, kila mtu, makarao.
Yeah.
So hiyo is a very very big loss ukithink to the city that they will respond to you, that kitu tu wangefanya wangekwambia lazima kuna license.
Yeah. Ah.
Yeah.
Oh, okay. Alafu before hii trip ulikuwa ushaishiaga before hii job ama this ndio ilikuwa?
Mi ni mtu pia nishakuwa Mayolo, lakini UK sana, alafu hizo round round tu za hapa kule ma Africa sana, South Africa, Djibouti, Uganda, za kawaida hizi tu za hapa kule.
Yeah. Yeah. Oh, but States huko umeishia, ulishia saa job.
But this, hata ikizungu ilikuwa na bonga tu ilikuwa ya TV ya Fresh Prince of Bel-Air.
Yeah. Yeah.
Haikukuwa ati nilikuwa nishaishi States before that. Hata mi ilikuwa my first time to get there.
Oh, okay.
Yeah, with a lot of lessons nimelearn, some which we can bring here, but some also which I just think I knew, but now we just need to stand on them.
Yeah.
Yeah.
Alafu si ni different ukiishi hapo kama ambassador, like ni different zile bado unapitia zile immigration maswali mingi mingi si ndio?
So wacha nikuambie kitu moja. Kitu tu ule Mwamerika atambui ni vitu kama hizo yani. Yeye kwake ni kama itabidi upite place fulani, itabidi upite hiyo place.
Yeah.
Kama itabidi uchekiwe in a particular way, itabidi uchekiwe. So nikiland pale hivyo very, hata nikifly local, very simple. Kuna place unafika, unatoa njumu, unatoa jako.
Yeah, najua hiyo.
Unaambiwa toa jacket, saa zingine mnapiga tu kivest. Unatoa tu, unaweka chini, roho safi, unatoa kila kitu, unapita kwa detector.
Yeah. Oh.
Hawa hapana tambua.
But niko nauliza ile like ukiona hakuna sijui ka diplomatic passport, diplomatic.
I have a diplomatic passport.
Yeah, sio at least inamaanisha yes utapitia.
Yeah. Laini tu ni tofauti, lakini like, you still go through the normal systems
Yeah.
Oh, procedure the same.
because you see, sahii waliamua yani, anybody can be anyone. Yeah.
But akuulize zile za "What have you come to do in America? How long will you be here?" Hizo ziko.
Ah, siku ya kwanza ndo niliulizwa tu, "Umekuja kudo nini?" Nikaingia, "Ah, mi ni diplomat." Nimekaa, akaniambia, "Sawa, karibu." Ingia.
Oh, okay, hiyo ni
Yeah. I think hizo swali wako kwa sababu si ati hawa pia ni mafala. Unajua saa zingine si ubeba gani kila mtu, unaona ushapiga mradi uko nani sasa nimeingiza kila mtu.
yeah.
Si mafala, unajua umekuja umebeba certificate zako, umekuja kuishi huko, umekuja kutafuta works. Kwani umekuja raundi tourist na umebeba certificate? Yeah. So kuna vitu wanaelewa sana, alafu pia Wakenya walikuwa wameanza ile vako tu ya kila saa, oh, ati matanga nini nini nini, alafu mna disappear.
Oh. Yeah, wedding.
Graduation.
So sasa wako rada yetu mbaya.
Graduation. Hizo najuaga hizo jo, nimekuwa nikizisikia 'cause pale kwa embassy inakuwaga ni tension.
Yeah. Mbaya.
Yeah, inakuwaga hivyo, lakini sasa si mse kama wewe hii time ukisha get your job American Embassy, at least ya Kenya kuna tension. Hii si ni ile wewe unapeleka tu nini, kila kitu ni haraka haraka, wewe go through the interview.
Sasa unajua uzuri ni ile yangu ya kwanza, si gava ilinisimamia.
Yeah.
Gava ilisema tunapeleka huyu msichana kama kutudia job. Na kabla hata wapeleke hizo vitu, wa tayari washawapatia kila kitu yako, wakapiga tero nini, wakachekicheki, kwa sababu pia unaweza leta mtu mmoja hapo agam radical, uingie huko tena uanze kusumbua, unaona.
Yeah.
So ashaangalia, by the time unapelekwa vitu zako wanasema, "Ah, huyu jamaa tushampitisha, jamaa anajua hii kitu."
Oh, amepiga tero akajua si terrorist.
Proper unajua.
Yeah, lazima jo, 'cause unaweza fika pale
Mwaf bado unaweza flow.
si vile jo, siku hizi si ni mabuda jo, si ni mabuda.
Cause unajua, nakumbukaga tuliendaga naye club ingine huko hivyo ilikuwa Sikiliza huko Village Market zamani.
Yeah. Yeah, nakumbuka jo hizo siku.
Na ilikuwa sasa tunaonyesha hawa mababi vile unaenda na kupatia kitu na kuambia flow na kugia kijiko, unapiga kijiko, unapita sahani nini, chupa.
Yeah, hizo siku hizo.
Mababi walikuwa wanaonaga mazee ni kaa ni
Siku za Buda Blaze, eh? Oh, ilikuwa siku nini sana. Kwanza nini, kitu moja lazima niseme pole juu ya bro wako.
Selassie.
Bro wako tulikuwa naye class moja, tulikuwa naye class 8.
Yes.
Yeah, alikuwa mtu anapendwa na magaldem, unajua hivyo? Yeah, hizo.
Sana sana sana. Kisauti, unajua sauti, alafu alikuwa anacheza gitaa nini, keyboard.
Yeah.
Alikuwa anatumia hizo vitu kukulia nchi, mtu wangu.
Yeah, 'cause alikuwa anacheza geo guitar. Alafu hiyo nini, mlidetect late ama nini ili happen? 'Cause mimi
Ili come late, unajua pia alikuwa gana tuambia, alikuwa nika unasema, "Oh, anasikia nika niko na ulcers nini nini nini." So unashanga, okay, alafu after a while iko sawa. Alafu after a while tena tena sawa. So by the time yani akuja seme, alafu je pia alikuwa ni mtu mkubwa, ni mtu mzee, ana familia yake, ana nyumba yake, kila kitu.
Yeah.
So by the time akama seme, "Hebu tuangalieni ni nini inasumbua gau chali," ilikuwa saa bado ishakuwa too much. Kumbe alikuwa tu ana manage. Unaona, alikuwa na manage, alafu alikuwa na njia zake pia za kusurvive. Akipiga, sijui kama alikuwa anajua ama hakuwa anajua, but I think he just thought it's just another ulcer.
Yeah. Oh, alikuwa kana ulcers, eh?
Yeah, it was a cancer ya tumbo. So by the time itoke kabisa, ilikuwaga too late, ilikuwa ile stage 3 4. So by the time tunampeleka India na akakuja akafanyiwa matibabu akakam, ilikuwa sasa imehangio 4. Yeah, alafu also pia muambiwagwa for some reason mwili kuna saa hiyo anza kuaccept whatever is going on, alafu inaanza kulet go yenyewe.
Oh.
So kuna saa inajishikilia, unaweza get hata jamaa alikuwa poa, alikuwa poa, alikuwa poa, alafu kitokea ama mzae wake, mzae atokea, ama dem yake, wife yake, ama best yake, ana let go tu, anaamua, "Ah, sawa, najua mko sawa, fit." Lakini tu alimake peace na familia na watu wote wake, mabeste.
Yeah.
Akatuambia tu, yani, "Sikizeni jo, hivi ndio iko." Fala alituambia kitu moja stage, alisemaga, "Sikizeni mazee, kikiumana mazee, msijaribu kunistua. Msibring mabattery, mnajaribu kumpuka ma jump start nini na kila kitu." Kwangu ilikuwa a very shocking thing, unajua, kwa sababu yani kwa kichwa changu niko zile, "Ah, fight, fight, fight." Lakini alisema hapana, alisema yeye ashashabonga na dokta, kama mbaya, kama ni siku yake, Basi hiyo ndo siku, basi wacha ikue.
Oh. So alipass tu hapa Kenya ma?
Alipass Kenya hapa Coptic.
Oh, okay.
Hata nakumbuka sana siku hiyo nilikuwa nataka kumuona the previous day. Nilikuwa napiga meeting fulani tao asubuhi tu, ile story na mtu wangu, nini nini nini. Kapiga simu kaambiwa, ati ni noma kwa OC, hebu kamuchiki. So hiyo teke gari kugeuza mbio kuingia mpaka Coptic. Kuingia, lakini alikuwa sasa ndo alikuwa naenda yani. Na unajua process ya kwenda uga very very strange. Kwa sababu mtu yuko lakini hayuko. Unamuona alafu unamuona nikana naenda. Unaona pole pole tu, pole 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 pole. Unaona akianza kuachilia, akianza kuachilia. So nikufika nikaget mother yuko hapo nini sister, alafu sio gasini watu wa God. Sana nikatoa simu yangu moga na worship set moja tamu sana.
Yeah.
Nikaweka tu mawimbo nikamweka kwa masikio. In fact kabla aliandikaga wimbo hata nitacheza hapa in a few minutes. Kuna wimbo aliandika akiwa India, nikakam nikaiproduce nikaipeleka studio. Wimbo tamu sana. Aliandika wimbo fulani. In fact in retrospect naona ni kama alikuwa anajua, because inasema I'd rather be with you than be with anybody else. Alikuwa anaandikia God saa hiyo akisema yani I'd rather just hang with you, hang out na wewe kushinda anybody else. So I believe alikuwa sha make peace kwa roho yake na kila kitu yake. And he was at a place whereby he was at peace, and everything. But it's a very strange thing. And for me, it came after I had just lost my friend, Bruce Odhiambo. Then I just lost Big Kev.
Oh.
And then I think I also lost during, because hiyo ilikuwa beginning ya COVID. Unaona? So hata matanga yake ilibidi ifanywe na mtu kama 5.
Yeah.
Na buda unajua ni bish mzima, yani chachaoga na mtu kama nusu milioni. So yani ilikuwa very very strenuous. Na kwa sababu yangu hawangeweza kuifanya kitu kubwa. Because ilikuwa ocha, wangevunja tu sheria waambie tu watu kujeni, lakini because sasa ingechoma yani.
Yeah.
We unadia, we uko kwa gava, alafu nyinyi mnapiga watu kama 3,000, 4,000. After that nika lose best yangu anaitwa Pastor Roshe. Pia alidunda na COVID. First nili lose Roba, alafu nika lose Roshe, Pastor Roshe. So hiyo ndio hiyo ilikuwa season yangu ya, very tough, because all these two guys were my friends, Keva na Bruce.
Ya grief.
Bruce alikuwa mentor wangu, alafu Sila, alafu Robert, alafu of course other people also wameenda kwa God, wamefuata njia yao. Lakini it was a very defining moment for me.
Oh.
Yeah, around that time.
Bruce shida ilikuwa 'cause Kev najua ilikuwa cancer pia.
Bruce ilikuwa heart. Kumbuka Bruce alikuwa na peseta kwa roho.
Oh, okay.
Alafu kwa kuna complication kadhaa. Alafu sasa ikabidi tu aishie. Pia nilienda kumcheki hosi. Naye alikuwa mtu wangu sana sana sana. Alikuwa anachanua vitu mob sana za life. Alikuwa ni kama mentor. Unajua ni ngumu sana tena mtu wa mtaani kukuwa na mentor. Because so unakaa tunajua kila kitu.
Yeah.
Alafu saa zingine pia si uingizwa nao ma mentor. So got very wary of anybody anajiita mentor. Kwa sababu labda vitu tumepitia. But huyu alikuwa mtu yani, mtu top.
Oh, okay. 'Cause nani vile nimesema ili nisikia sana 'cause niko na very weird coincidence ile watu wawili wale nilienda nao primo walienda na cancer.
Yes.
So kulikuwa na Sila, alafu hiyo so Sila ilikuwa hiyo inaitwa St Patrick's Hill, but before St Patrick's nilikuwa chuo inaitwa Olympic Estate ile ya Kibich.
Yes, yes, yes. Yes. Yeah.
Pia kuna msee alikuwa anaitwa Herbert, pia alibaki ameishia nayo.
Olimo.
So unajua hizo ndio vitu zinafanyaga unaanza kuja kuangalia hiyo like mortality, 'cause ni kitu we never think about.
I think what happens is kwa life kuna vitu tuko tumewekea wazae. So zamani kuna najua ati hii ni ugonjwa tu za wazee.
Yeah.
So ukisikiaga mtu mianga ameget kitu unashangaa umededi na kitu kaa hiyo. But you see life in a change na situations, lifestyle, food, environment. There are a lot of things which are happening. And many of these things hatuwezi hata question, hatuwezi hata science haiwezi kuambia ni nini. Wamejaribu kutuambia ati ni food tunakula, lakini it doesn't make sense.
Yeah.
Because mtu yuko ushago na get cancer, so inamaanisha ushago food zao zimeharibika ama ni nini.
Yeah, kule ni organic kabisa.
So mtu anakula organic na pia yeye ni organic.
Yeah.
Mtu kienyeji deadly.
Yeah, jocha wanakuwaga.
Organic Pro Max.
Promax sasa ya ukweli sasa.
Yeah.
Yeah.
Kukuwa na dishi pia ni kienyeji, yani kula wase zile a lot zile sijui bo sijui nini.
Hata ina preservation.
Yeah, haina.
Hakuna hiyo yenyewe ni preservation sasa, preservative.
Yeah, haina nini.
Okay.
Makuon bell. Kumbuka hata ushago walikuwa wanaekaga ugali kwa kabati maze. 3 days later bado iko fresh. Sijui kama ugali inaogopa iharibike yani ama ni nini.
Yeah.
Mimi kitu moja nilishangaa sana na majuu maze. Hata mayai maze iko na expiry date.
Eh.
Mimi nilikuwa najua mayai ina expiry date. Lakini unakipale mayai after sijui 3 weeks, maze ukienda kuipiga je unashangaa hii kitu ni nini yani. So yeah, hizo.
Ya kule maengineering haziko. Leo wamezifanya fanya.
Kabisa.
Okay. But hiyo historia huko pia kuna time nilisikia sijui msee alisema alikuwa amenunua sijui ni McDonald's akaisahau chini ya kitanda. Ati alishtukia 3 weeks jo bado ijaanza kurot.
Azi.
Yeah.
So kumbuka kitu moja inafanyika kwa world, eh? Na one of the things that many governments and many individuals are going to suffer is something we're calling misinformation.
Yeah.
With the advent of social media, anybody can be anything.
Yeah.
Unaona? Mtu kwanza sasa hii imeharibika kwa sababu tuko na AI. AI unaweza type tu useme a newscaster announcing that Mwafrika has been appointed to cabinet.
Yeah.
Na inakutolea stesheni, iko na ma ID, iko na background, iko na ishaeditiwa. Unaona? So technology inaenda place moja noma sana, na they have been trying to actually do open AI, which is basically open artificial intelligence, whereby they want to see what is the best practice that can be put together for artificial intelligence. Because pale tunaenda unaweza weka news yoyote, buda, yoyote maze. Na ule mtu ule fala ataingizwa.
Yeah, tabaki ameingizwa. Oh, okay. So nilikuwa nataka tubonge juu ya vitu kadhaa pia. I think tuanze na hii story ya nini jo, vile from big Ted to small Ted. Kwani uli feel like una need your procedure?
I think number one ilikuwa tu ile kujipiga randa. Unajua kila saa kwa life we are taught, yani we have to reinvent ourselves.
Yeah.
Na nilikuwa nishakuwa bigi for a very long time. Ilikuwa na benefits zake na pia ilikuwa na negative zake. Negative yake ni unakuwa sickly because you know you can eat, because you see your body is not working on optimum. So haiwezi produce everything inafaa kuproduce. I wasn't sick. I've never been, mi Mungu amenibariki sana, maze na good health.
Yeah.
Nashukuru sana, lakini I was aware of where I was headed to. Na vile kitu ingine tu mazee hawezi kaa, yani hawezi tuishi quality ya life mazee inaenda noma mtu wangu. Alafu unajua nikumbuka na OCD boss.
Yeah.
Ile kabati naona nikana za ipanga jo.
Oh. Nilisikia ukibonga.
Naona cable hiyo nataka kuifunga, nataka kurudisha hiyo kitu kwa box.
Yeah.
Ndio OCD mtu wangu.
Yeah, naijua jo, iza jo.
Eh.
Saizi ni vile wacha tu apologize to vile stima ilipotea tukabidi tu move move vitu.
Si au semaga kama unataka kuchokoza mtu OCD, bomoanisha tu picha, vitu.
Eh. Eh.
Mtu OCD akiingia kwa nyumba yako na umeweka vitu hivi fwa. Fama beste zangu hujua yani.
Yeah.
Waga wanafurusha tu vitu, wanabomoanisha mavitu.
Yeah.
Kile usingangane buda, hii ni kazi mingi. Ni kazi mingi.
Yeah, jo, iya na ameamua jo lazima amake.
Alafu unajua pia kwa sababu nilikuwa mimi ni mtu wa sound.
Yeah.
So ilikuwa kama zina kama kwa ofisi mazee na uje kuna lile zanga kole, kuna kole lilikuwa kana hapa, but ilidunda ya creative, ilidunda kwa sababu ya vitu kadhaa tuongea about it.
Yeah, nilicheki ya creative economy. Yeah.
But ilikuwa nakujaga usiku natembea. Naangalia tu anything iko nje. Buda nainyorosha. Hata nilikuwa na fundi, naambia tu fundi sikiza leo na tuko job na wewe. Tunatembea naye usiku. Naambia ile rangi pale ni mbaya, piga hiyo rangi tena nini. Hata kama asubuhi mazee kule imeng'ara. But idea yangu ilikuanga, apart from OCD, ilikuanga there's a lot of misconception juu ya creative economy na creative industries. Na waga imedharauliwa sana.
Yeah.
So idea yangu ilikuwa that I'm able to make a place that hata mtu akikuja aone, hey, hii place ni inda mazi, lakini akiingia ndani anasema okay, naweza chukulia watu seriously kwa sababu inakaa tofauti.
Yeah.
Yeah, so that's something which I was really really going for.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu 'cause nakunga nikicheki ukibonga juu ya hiyo kole, one of the things ile ni find ukisema ile pia musemaga ni history ya brick and mortar.
Yes.
Saizi ni kujienjoy 'cause you end up spending so much and it eats into your profit margin, which means it eats into your, like, it kuna disadvantages mingi considering wasona move online.
Kubwa sana. But also the worst thing about it ni it means you're not in, you're not, your finger is not on the pulse.
Yeah.
Kama ningekuwa rada na ningekuwa aware of what was going on, ninge invest chuo online.
Yeah.
Na tuseme hata kama ni kwa sababu nililose kama 60 million. So hata kama ningetumia 20 kujenga platform noma, Mpaka saa hii ningekuwa bado ina run kwa sababu singekuwa na inasukuma kitu yote, na ikajuu kwa hewa na achana nao kwa inafanya kitu nafaa kufanya.
Online, yeah.
Alafu I will have spent the rest of the money either on accreditation. I go to the biggest schools, I say, okay, I want to buy a license. Here is 2 million shillings a year. I want to buy a license. I'll have spent maybe another 10 on marketing, proper marketing and everything and endorsements. Then maybe the rest on events or processes. Yeah. In fact, the only thing I should have done is built small studios like this. Maybe take a house in Ngong Hills huko hivo, 10 bedroom, nikijenge tu ma rooms, ma podcast rooms, ma production rooms, ma set, nini kila kitu. Then sasa hiyo ingekuwa chuo. So wale wa studio wangekuwa na kam kudo job huko.
Yeah.
But I missed it. I missed it, but I now know what exactly it is.
But si ulisema bado una plan kuifufua?
Yes.
Oh, okay. Ilikuwa inaitwa?
Inaitwa Africa Creative Arts and Innovations College.
Oh, okay.
ACAIC.
Alafu I think pia like kuwa place ka States it even makes it better 'cause contacts and what, so ile time hata ukiianzisha online unaweza kuwa na like mamode from all over ama.
Kwanza nimeget wasee wengi sana wako interested kusaidia kuimprove standards zetu za knowledge. Unaona? And one of the things, ile kitu moja I really, really value right now is knowledge. That as long as we are able to have knowledge in anything, like hata kama ni hii podcast, how can we move to the next level? So it's learning small, small things. We're given an example of somebody, huyu jamaa wetu anaitwa Lucas Ogopa Bikedo. Na Lucas alikama akamaster ile Fruity Loops. Yani akaimaster mpaka alikuwa anafanya vitu watu wa Fruity Loops wanashangaa, umefanya nini na hii kitu? So it's just about applied knowledge that whenever you have any skill, just aspire to be just better. Unaona, kama ni MC, aspire to be better. Kama ni DJ, aspire to be better. Kama wewe unafanya podcast, aspire to be better. Like nobody has monopoly on knowledge, but you also don't know simply because at where you're good at whatever it is. Wazungu wanasema you're only as good as your last win. So leo yani uko zero auko, tunaanza tena square one na wewe.
Yeah.
Yeah.
Hata game za nini za inaitwa ni futa.
Yeah.
Like even in sports inakuwaga the same. Na kama juzi msee akijoke at if you think Manchester United are doing badly, have you checked out Botafogo? We ni msewa team gani?
Yeah, Brazil. Yeah.
Timu yangu waga sinaga za ball buda.
Ama unaga hizo za England hizo? Yeah, unaga za ball.
Sinaga za ball. In fact, niliacha kuona sports ama kufanya sports.
Oh, okay.
Mambo ya kitu, anything addictive I don't do it. Yeah, hata sionagi series. Sina time. Just simply because I don't like anything holding me so tight that I can't think.
Yeah.
Nilijaribu kuonaga 24 zamani maze, ilikuwa kila siku nakimbia home maze. Hata job si pay attention, nasikia tu maze nikaa naenda kudedi maze, unaona?
Takuwa na Jack Bauer.
Alafu nilikuwa msee wa Man U. Alafu kuna season tulilimwa maze kama sijui 15 years ago. Tulilimwa maze season mzima. Nikasema jua buda kama ni shamba nataka jua naenda kubaisha yake basi, lakini nikachana na hizo vitu emotional. After all musemaga hivi, hawa si wa Man U wako job.
Yeah.
Unaona? Sijai ona umeenda kwa restaurant ama kwa bar, unasifu mawaiter, ule waiter ameuza, ameuza ngapi 5? Hakunaga cha hiyo, ule jamaa iko job.
Yeah.
Unaona?
Mafans ndio umia.
So while it's entertainment.
Yeah.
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 Yeah, but yeah, nimesevika hivyo hapo kwa hiyo story.
Oh, okay. But kwa wase awanyiti rada wase nilikuwa naenjoy wa Manchester. Kuna timu inaitwa Botafogo jo, ati walikuwa wameshinda I think their first 14 games out of 15. Alafu the next waka lose sijui ngapi. Saizi wame lose league tu hivyo. So it happens, like life hainaga guarantee zozote.
Botafogo.
Yeah, hiyo team Brazil.
Timu iko wapi? Oh.
Walikuwa wanafaa kushinda hiyo Premier League ya Brazil. Ni Brazil ya Premiera. Hey, walibaki wameshangaa, walishangaa kabisa. Alafu amoga msa wa Arsenal jo.
Timu yako ni?
Siku hizi at least tuna smile karibu na watu.
So in short, ile timu ya kesho imefika.
Hatushindi lakini yeah. Hiyo ndio timu yetu. Wanasema gani?
Kuna siku mlikuwa mnaletwa juu mbaya sana.
Hata siku hizi wanatuenjoy ati kandovu, ndovu imekalia mti. Tushazizoea. Alafu kwanza nini, talking of knowledge, mu find it interesting that huambiaga wase ulipata dogi acheki chuo.
Mbaya sana.
Kwa nini you feel like that's important?
Because number one, kuna vitu, the only way for you to remove a stigma is to talk about it.
Yeah.
And the more you talk about it, the more you talk about it, it loses the power.
Yeah.
Unajua kuna the reason I was being told that mablacks walianza kutana, "Hey nigga, what's up?" Ni walikuwa wanataka kutoa hiyo power kwa hiyo word nigga. So wakaanza kuitana ile saa ya raha, mpaka sasa ukitoa baadaye, yani auisikii ni kama ni mbaya.
Kaa kitambo.
Lakini kuna saa kuna vitu ukiambiwa mtu unaga, oh, una take personal, una take personal. Ni tu part ya life. Kwangu it means nothing. It's just a part of life. It's a test which has been put there just to get you to the next level.
Yeah.
Unaweza give up ama unaweza decide, unajua nini, hii kitu haitanisimamisha. Unaona? So I'm very very open about my education.
Yeah.
Zamani ilikuwa inaniumiza maze, tukikaa pale mtu aseme ati, "Oh, what did you get?" Mpaka naanza kusingia zile "Oh, I got a C plus," nini, na najua ni vako.
Yeah.
So siku ile utameet watu wa chuoni utasema nini yani? Ama mzae wako akuwe hapo, umedanganya buda, anasema, "Kijana wangu, lakini ulifanya mtihani tena?"
Yeah.
So it's nothing, man, and it just simply means that you can actually move from there to be something, somebody else. And that's why I say where I come from, because it just doesn't change anything.
Yeah.
Yeah.
Alafu pia nini, like tunaweza sema saa kuna wewe saizi pia Kali alisema the same thing. Na pia Kali sinajua saizi alikuwa anajenga hao majuzi, kila mtu yuko like hiyo ni mall. So inakuonyesha like chuo, yes it plays a role, but in the modern world ni wewe mwenyewe, like how far are you ready to push yourself?
Kabisa. For example, niliawardiwa doctorate.
Yeah. Oh, okay.
Mi ni daktari sasa. Kuna kitu inaitwaga imposter syndrome. Imposter syndrome, watu wengi tumetoka mtaani swaga nayo, 'cause su believe ni kama na hata ukimake bado unaona ni kama you're not worthy.
Yeah. Not good enough. Yeah.
Unaona? It happens a lot with men and women. Dem mrembo, lakini anaona huyu jamaa amenipenda sana mpaka kuna kitu yani, mbona ana makosa.
Yeah.
So default unaweza haribu hiyo relationship ndio irudi pale unafikiri inafaa kukua. Alafu also another thing very strange ni sahii mi ni balozi wa Kenya State. So nimeharibia wasee wote wako na story ati nilizaliwa Eastlands.
Yeah.
Inamaanisha it's no longer an excuse.
Boy wa mtaa.
Yeah, inamaanisha pia unaweza make.
Yeah.
So usianze story yako na oh, nimetoka mtaani, ghetto, nini. Hizo zote tushaharibu sasa. Yeah, and as I say, kuzaliwa place haina do si makosa yako.
Yeah.
Lakini kudedi place haina do ni makosa yako. Ni wewe umeamua.
Jikakamue.
Jitume tu buda. Yeah.
Alafu imenikumbusha kuna hii famous quote umecheki umesema kwa very many interviews, eh? And never tell the king your problems.
Yes.
Yeah. Kwa nini?
Never tell the king your problems ilikuja kwa sababu tukiingia kudo job STATEHOUSE, hatukupigwa mndesha kwa kama 2 years.
Yeah.
Because walikuwa wanajaribu kuingisha vitu kwa line. Unajua gava huwa na ma structures. So hatukuwa tumeingia kwa structure. So hiyo time yote nilikuwa kila saa nataka kwenda kuambia mazee, mzae, we ni aje umenileta hapa, sichotewi, we nini bana we. Best yangu mmoja hapo aitwa Richard Ngatia akaniambia, sikiza Ted, akaniambia usiende kuambia mzae. Akaniuliza, Ted, Kenya kuna watu wangapi? Nikasema 47 million.
Yeah, your time.
Akaniuliza, wewe unafikiria watu wote wakimeet na president utamwambia nini? Nikamwambia atamwambia ile serikali saidia. Akaniambia, do you want to be part of the 47? Unataka complain ama unataka kwa ule mtu mmoja mzee akiona anaona solutions?
Yeah.
So na hiyo kwa mantra yangu mpaka leo. My mantra ni very simple: don't tell me about the problem, tell me about the solution. Because problem kila mtu anajua. Unaona, unataka meeting fulani sahii ya mabodi wanajua wana form association, same same thing. Nimewambia sikizeni, shida tunajua shida zenu ni nini, si tunataka kusikia solution.
Yeah.
Unaona, na huwezi kuwa mtu una shout shida na haujui solution yako. Hiyo ni problem ya society. Too many people know the problem but don't have an idea of a solution which they can bring to the table.
Okay. And nini hii story ya STATEHOUSE na finding ikiwa interesting sana, eh? So 2 years amjachotewa. Kwa nini haukuquit? Because the normal thing would be like, kama na struggle na bills zangu, afadhali kae.
Hiyo ni attitude inakonga sana na watu wengi, but moga mtu yani the bigger picture. Anything nafanya na think over the bigger picture. Sahii ni mambo nikaende kwa mabodi huko ni nini, lakini it's just about the bigger picture.
Yeah.
Uliniambia nikam kwa show yako, ningesema zii, ningejifanya oh, mwenda sijui wapi wapi.
Yeah.
But what is the bigger picture? Bigger picture ndo ina drive the world. Na kitu moja nimeona pia majuu, Hakuna kitu hawa watu hufanya ile haina bigger picture.
Yeah.
Like kitambo hata wasaidie Somalia, washafikiriane mazee hii kitu itaishia wapi. Unaona? Kitambo wakuambia ati hey, no, we like you nini, ashafikiria mwisho huyu jamaa atanisaidiaje, anisaidia okay 1 2 3 ama nimpige stock. Ye kuna siku moja atatokea akue mtu wangu. And it goes also to speak to networking. Na mubonga sana juu ya networking. Na believe your network is your net worth and you're only as rich as the fifth person in your group. So inamaanisha kama kwa watu watano na nyote ni mmesota, then uko tu wewe utasota tu because solutions zako zitakuwa tu za hawa wasee. Kama uko na mtu, wewe ni mtu wa mashida ama wewe ni mblena, nikam kukuambia issue, hakuna siku utaniambia solution because wewe ni mblena. So the best thing utaniambia ni wao inakuwaga hivyo, watu wanataka kutuibia nini nini nini. Na kuna vitu mob sana ambazo zinafanyika ile muona hii chocha si poa. Unaona, for example sasa watu wanaongea juu ya low housing project. Kila mtu mazee ametokea huko mazee na nini yake, opinion yake aziko. Hizi nyumba zinajengwa, zitajengwa na gava, zitauzwa. Kama wananchi hawabuy, au masos wanabonga mbaya juu yake, watazibuy. Unaona? Na usikusahau huyo source unaona anabonga mbaya kwa TV au bunge, akiingiaga hivi yeye upigwa loan ya kubuy keja. Na baigi keja mtaani. Yo baigi huko kwa mapunk.
Yeah.
So wewe jiulize, wewe uko na opportunity ya kuget keja, but huyu jamaa anakuambia usiget hiyo keja aje. Unaona? So lazima tu understand kila kitu. For me everything is a bigger picture. And whenever there's a problem, I always ask myself who is benefiting from the problem.
Yeah.
Kuna beneficiary kwa kila shida by the way kwa hii dunia.
Oh, alafu sasa nini, mi ni mtu napenda gadhafu mbaya. So of course nikisikiza hiyo interview yako nafanya macalculations kwa mind yangu, niko like hii hai add up, kunaendaje jo, gava inaweza kuwa inaumiza mtu hivi jo? 'Cause unasema au kupata salo for miaka 2, alafu nasema by the time ilikuwa inaingia kwa account ilikuwa around 2M. So mi nikifanya madhafu zangu inakam to around like 80 net. Hiyo si gava inaumiza?
80 what?
80K net ndio ikuwe mita 2.
Yeah.
Yeah.
Understand kitu moja. I had the option number one ya kuiba. But mwaga nimesema yani maze, hii ni mwaka yangu ya 28 nikihustle kwa hii industry. Sina time ya kuiba jo. So sitapiga scandal. Number 2, nilikuwa na option ya kuquit. But irregardless nilisema I want to go for the bigger picture.
Yeah.
Nakana king karibu every day. Ni nini naweza benefit from this thing? Na one day nikamwambia, mi ile kitu nataka kwako, nataka uniteach kukuwa leader. Unaona? Not that nataka do, because everybody ataitisha do.
Yeah.
Okay? Wewe hebu jiulize mwafu, hata ukiendaga mtaani kule uligrow, ukitokea tu hivi mtaani mazee, kuna tu msee akikuja tu kwako unajua anakuja kukutoanisha.
Yeah, najua.
So wewe jiulize kwa mzae unda kwa ule jamaa kutoanisha mzae, ama ule mzae akiona, in fact anakupigia simu anakuambia sikiza, nina form kuja. All of us have that one friend ule hata ukuwe una 0 shillings ama 1 million utampigia. Na kuna ule jo unajua mazee siwezi piga hii simu jo. Uchele atakuja kucomplain, ataongea mbaya, atazusha, huyu jamaa haezi. Unaona? Na kuna ule jamaa ukitembea unaenda come towards you unaongeza mbio. Na kuna ule jamaa ukiona anakaa mazee hata unataka kurudi nyuma unaona tu huyu jamaa jo.
Yeah. So okay, because I don't know why in my mind niko na assume ukiingia pale unacheza na ma MP at least kaso sita kaso kubole.
Ni very doable. Na kuna watu they've made it their life.
Sisemi ati illegal, niko nafikiria ati job group since mko STATEHOUSE na mnawork na president, mnafaa kuwa mnawork na rais, so
Si ni ile tu ni aje. Oh, hakuna kitu kama hiyo. Hapana, hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Job group ni job group.
Yeah.
Umeingia kama director. Wewe na directors wengine wote Kenya mnalipwa the same. Gava ilifanya something called harmonization of salaries. Ule jamaa anaitwa director wa Wajir na ule jamaa anaitwa director Nairobi wana earn the same amount.
Yeah.
It was good because it helped spread out people. Inamaanisha mimi naweza sema naenda kudo job Liboi kwa border.
Yeah.
Unaona? Ama ule kijana Busia ameget job kama yangu, pia analipo tu same na mimi.
Na naishi saa vizuri kukushinda.
Anaishi tu vizuri kwa sababu problem itakuja Ile sasa mimi nataka kwenda Nairobi peke yake, sitaki kudo job Liboi. So Liboi haitapata service.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Okay. So lakini does it come with like any form of benefits? Like what keeps you there? Because ama wacha tu rewind kidogo, mpenda sana kudu story juu ya money management, eh? Ko unapata gava inakupatia 80, unaishi kwa keja mangapi?
Well, ina depend.
Hiyo time wewe tukitumia weka example.
So for example, kumbuka mimi nikienda kudo job gava, nilikuwa na kampu yangu ya events.
Yeah.
Nimefanya events for the last 28 years.
Yes.
So si ati sikukuwa nimekata, ati sina ati hata bob. Biz ilikuwa, I was just not in the business.
Yeah.
Na unajua pia huwezi kuwa kila saa unanyanyafura biz yako sana. So nilimanage kuishi, na pia nilikuwa saa hiyo na mtu ambao pia tulikuwa na share naye ma bills. So saa hiyo nilikuwa naishi kwa keja kama ya 60 60,000.
Oh, okay. Oh, but at least ilikuwa two income household, vitu kaa hizo.
Yes. Yeah.
Oh, okay. Bye.
Alafu pia kama mbaya, so cause saa hiyo nilikuwa 60, ndio? Nikipiga hiyo 60, pia ujue kuna mabudget zingine jo haziko. Msosi sukulaga kule, kuna kiplace ya msosi hapo. Uko raundi kila saa, so pia uko form nini, wasee ati jioni sijui nini nini. So inapunguza pia vitu kidogo kidogo. Alafu pia kuna hizo za shika hii 20,000, shika hii 10, shika hii 3. But pia ujue hautakagi kuzoea hizo vitu.
Yeah.
Yeah, mwaf, nikikuzoea kukupiga 10K inamaanisha nimepiga bei yako at 10K.
Yeah.
So hata siku zote kutakuwa na opportunity upigwe, so itakuwa too much kwa sababu wewe ni mtu wa 10K.
Yeah.
Nikikaa na maboy wangu nasema yule jamaa si upigaga 10.
Ah, sure.
Na ili happen hivyo, acha nikwambie story. Niko naishi South B. Nimesoma kwa gazeti kuna station inafunguliwa.
Yeah.
Wanataka kama presenter. So pia nimetoka nimeenda kwa hiyo nini, siku hapa kukuwa na internet, social media. Kulikuwa tu na email. So nimetoka nimeenda nimetuma na email, kwa tunatuma tao pale Norwich Union.
10 bob a minute nakumbuka jo. Yeah.
Africa Online. Umeenda hapo umejimekia ule jamaa ndo anajua hata email address yako. Anaituma, kidogo nikatumiwa message, nilikuwa na pager.
Yeah. Oh, ulikuwa na page, eh?
Nikaambiwa nilikuwa na pager.
Okay.
Tuko na job ingine hapo Capital, tukapatiwa mapeja za sare. Nikaambiwa hebu tupigie simu. Nikapiga, wakaniambia fanya hivi, hebu come tunakufanya interview. Nikaenda. So mimi nimeenda huko sina CV na sijafanya vitu mob, my events tu na rieng.
Yeah.
So kufika hapo hivyo nimebeba kibag. Mwanzo maswali maswali. Nikamwambia sikizeni nyinyi mjue mimi ni nani. Nikatoa mapicha zingine mingi.
Ilikuwa siku za picha.
Kila event. Nikawa show maze, hii event, hii event. Akaniambia tunataka hii story yako maze. Hebu tutakupigia leo. Nikamwambia leo saa ngapi? Akaniambia saa 8. Nikamwambia fanyeni hivi, mimi nitarudi hapa saa 8. Hakuna kuachilia kazi.
Yeah.
Nikajipa shughuli, nikatembea huko, nikatembea, nikarudi saa 8. Saa 8 akaniingisha kwa room. Akaniambia okay, tunakupenda sana. Tunataka uanze job hapa. Tuna launch kitu in 2 weeks, tunataka uanze job. Utataka ulipwe how much? Sasa hiyo nilikuwa na dogi job Miss Kenya, na Miss Kenya nilikuwa napigwa 5,000.
Yeah, okay. Hiyo ni kwa mwezi.
Kwa mwezi. Na ile Kenya nilikuwa naishi South B ilikuwa 5,000.
5,000.
Na hiyo hao ilikuwa ya mwenye Miss Kenya.
Oh.
So in short nilikuwa job sare. So
Anakupatia na mrudishia.
sasa hapa ni party.
Yeah. Yeah.
Sasa nikata juu kwa juu.
Yeah. Yeah. Okay.
But hiyo ndio ile kitu ilinisaidia nikaanza ku MC, ku DJ, kufanya sound, kushikanisha makable. Because sasa nilianza kufanya vitu zingine zile alikuwa analipana. So ile 5 najua nishalipwa keja, but sasa nashika hizi za chini, hizi za MC, tao 3, tao 5 hivyo.
Yeah.
So kwa month bado nilikuwa na blue yangu tamu, clean. Na nikienda kwa kila club nilikuwa celeb, napigwa sare, kidrink nini nini, waresh ndo hao. Oh Big Ted, oh my God.
Yeah.
So hiyo ndo ilikuwa nini yangu mbele nyuma. So after hiyo wakaniambia how much would you want to get paid? Nikafikiria nikasema yeah. Zile za nyinyi mniambie mnataka kunilipa ngapi?
Yeah.
Kaniambia no, tell us how much you want to get paid. Kafikiria nikamwambia, nikafikiria ile si ni tao 5. Hata nikiongeza mara 4 si nikombe. After all mpige mbao. So ndio nikisema mbao hapa na pale napiga mbao sio ni 40 na niko sasa mbele sasa vizuri.
Yeah.
Nikamwambia mbao. Sasa nimekaa sura ya ndimu, mtu asijaribu kuongea hapa.
Kaniangalia, akaangaliana, akaniambia, "Hatuwezi itikia." Nisha panic. Nikajua job inaenda maze. Cheki, sikizeni, sikizeni. Hata naweza wafanyaga event, naweza MC, naweza kuwa DJ kwa hiyo mbao, mtu wangu.
Yeah.
And that's another lesson, you have to know your worth.
Yeah.
Jamaa kaniambia, "Hapana, si hivyo." Kaniambia, "Hatuwezi lipa mbao. We tutakulipa 68,000."
68, eh? Hiyo ni net sasa.
Hiyo net. So hata wakipunguza ilikuwa inakuja kitu kama 48 thou.
Oh, okay. Yeah, gross.
Buda, nikaenda straight kupiga kama 60.
Yeah.
But the biggest mistake pia nilifanya, and those days, because we didn't have good mentors and we didn't think that we could be able to invest in things and in properties of people or stuff, so a lot of it seeped through the net.
Yeah, 'cause I think hiyo nini vile umesema mtu kujua worth yake ni important sana. 'Cause pia mi ni remind like hizo siku, like back in the days, nikipata job yangu ya radio first, saa mi nilikuwa kaa wewe.
Yeah.
So the same thing, ile niliulizwa unataka ngapi, nikasema mtanipatia ngapi, wakanipatia 18. No nini alienda kwa unataka ngapi, kasema nataka 60, wakampatia 60.
Mi nilikuwa na kina Maina Kageni, Caroline Mutoko, jamaa anaitwa Mr Flavour, Sheila Mwanyiga.
Acheki.
Tulikuwa tu hao peke yake.
Yeah.
Wale walikuwa wanapigwa kitu kama so 2, so 3 siku hizo. Roy Karuhize walikuwa wanapigwa so 3 siku hizo. Mi napigwa 68 kwa sababu sasa hiyo ndo nimeleta kwa me.
Yeah.
Alafu pia nimegrow up ghetto. Ghetto tuambia tuulizage huo ana how much. Ni kama ni mbaya kuuliza hata mkoro ati mzae ati watu uchote wa how much.
Yeah.
Mzazi akunaona. So hata siwezi uliza mtu. So baadaye ndo walikaa waka increase sana, ikaenda kama 80. Nashangaa kwani hawa sana wanadoa aje? Kumbe ni mimi alone na increaseiwa. Ndio nifikia watu wengine, mimi wako washaenda, wako huko mbele.
Yeah.
Yeah.
Oh, so uko ulikuwa na present?
Nilikuwa Kiss 100. Yeah.
Wana present show gani?
Show yangu ilikuwa Drive kabla Maina kam Drive. Maina alikuwa anapiga show tofauti. So mimi ilikuwa asubuhi Caroline Mutoko, Sheila Mwanyiga, Mr Flavour, alafu no, mimi alafu Mr Flavour.
Oh, okay.
Alafu usiku Roy Karuiza alikuwa anapiga late night.
So those were the days.
Graveyard shift.
Yeah, kwa hizo siku pia radio ilikuwa radio tu.
Yeah.
Yeah, kwa saizi naona ni kaa vitu zinaanza kubadilika.
Yeah.
Majuu ikoje? Vitu zinabadilika kama hapa vile.
Majuu ni place strange sana mwafe, kwa sababu unajua majuu and reason hatuwezagi muambia watu ni unfair kucompare majuu na Kenya.
Yeah.
America has been around for 200 plus years.
Yeah.
It's a 200 plus years democracy. In short, wamekuwa na maprezi for 200 years. So anything unaona imejengwa 200 years.
Yeah.
Si tunapiga 60 hii mwezi. Unaona? Na bado unataka tukae kama states. Number one, vitu kama democracy. Hatuelewi.
Yeah.
Unaona, nikaa kwako nyumba yako ati kuna democracy, ati mtu anaweza kuambia ati we mzae, ati unaweza piga mtu yemba wengine hajaiona. Unaona? Vitu kama discrimination, vitu kama au itaga abuse, racial abuse.
Yeah.
Us guys are still stuck on tribalism and stupid small things yani.
Yeah.
Inchi huko inafikiria vile kwenda kwa moon, si tunaongea sijui stories zingine haziwezi. Sijui mtu amekataa kupark gari tao vizuri, hiyo tena ni case. Yani, so wamekuwa around for 200 years.
Yeah.
So in 200 years they have managed to perfect their systems and their needs. So musemaga hatuwezi pimanisha sana kwa sababu ni total different mindsets. Yeah.
Oh, okay.
Majua hawezi tupa takataka tu nje. Yani lazima uwe, yani labda uwe ni chizi. Unaona? Because generation zile zimekuwa zimefundishana usitupe, usitupe.
Yeah, usitupe.
Huko hivyo traffic lights lazima usimame.
Yeah.
Generation zimefundishana traffic lights usima.
Simama.
Buda, sisi hapa hivi masaa nayo nayo. Ikikwanza kwanza red ndo unapita saa vizuri.
Kama
'Cause kule wagata saa 6 usiku ikiwa red unasimama.
Bro, anytime anywhere. Nimedrive usiku kama saa 8. Hata kama ni ghetto aje, unayo ya red unasimama. Ukivuka menje zinakupiga picha, inatuma bill.
Atafutwa.
Hakuna kutafutwa na mtu, hana time.
Yeah. Oh, okay.
Anakutumia bill. Ulenge bill, ulenge, ulenge, ulenge. Si utakuja kurenew license next month. Una get iliongezwa huko hivyo mbaya.
Yeah.
Unaambiwa na hata si wameshikanisha hiyo na insurance na kila kitu.
Mapenalties kibao.
So ukienda kurenew insurance yako, unaambiwa by the way kuna tumeget hii note na tumekuongezea 3000 shillings.
Unaingia hatia nini? Unaambiwa kuna ulitumwa barua ya nini? Tumeondoa, wanataka do yao. Gava ishaka.
Yeah.
So gava imemake kila mtu agent wa collect pesa yao.
Oh. Na siku za kwanza kudrive huko, considering vile suskiaga stori za driving while black, siku za kwanza si tension ile unaogopa like wanaweza fikiria huyu ni black American?
Ni tension. Kuna siku nilikuwa nimechukua dinga ya best yangu, nilikuwa na drive naenda mtaani usiku kama saa 8 hivi naenda mtaani. So nime drive nikafika place fulani, nishaona nyuma, nishaona kilights.
Kila ma lights.
Buda, nikajua hapa leo naenda kulia. Na nishaona TV, huyu jamaa ndaona kunishoot hapa mbaya sana kichungi. Sasa hiyo mazee simu iko pale chini, siwezi hata reach out nipigie ati wife out, yo nimeshikwa nini nisaidieni. Akakama kapark nyuma yangu, alisema pull over. Nika pull over. Akakama kapark nyuma yangu. Akakuja akaniangalia, akaniuliza kwanza hizi number plates ni gani hizi? Nikamwambia huyu best yangu hiyo job kwa embassy amenike gari yake. Akaniambia are you sure? Akaniambia fanya hivi, nige driving license yako. Nishamsha iko kwa mbosho na nimekalia iko chini. Akaniambia reach in slowly.
Na hiyo ashatoa nini?
First of all, sasa ameshika.
Ndenga. Ameshika. Okay.
Waiting for any.
Akaniambia number 1, zima dinga na uweke kifungu juu ya dashboard na uweke mkono juu ya dashboard. Buda sasa ushazima mazee, umeweka mkono huko juu jo.
Hiyo time una make sure accent ya Africa inasikika vizuri, wajue wewe si ni.
Alafu kila move nataka aone. Unajua siku hizi au vaga mabody cam makara wote huko.
Yeah.
Yeah. So nishari chini, nishatoa nimonga na kawallet kadogo, nishampatia. Shaiangalia. Akaenda kwa mashine yake, krrr, akarudi. Kaniambia, ni aje ati mbona unatoka country gani? Nikamwambia Kenya. Kaniambia mazee pole. Nikamwambia naweza ku escort. Can I escort you home? Nishamwambia nishafika home ni pale tu, man, nishafika mtaani. Yeah, that is the only occurrence yako naona karao.
Yeah. Imeweza kuwa yes.
Yes.
'Cause ile tension muogopa hiyo time unaweza.
Utingike saa one ala.
Yeah, jo. Na hautingiki ati juu.
Aone kumbe uko na makosa.
Yeah.
Sasa unaweza kuongea mpaka kijaka mtu wangu.
Yeah, si ndio? Mi nakwambia.
Si ni kama ule beshte ya Rapture ati alikuwa kwa na traffic offense. Akasimamishwa na karao ni zile za Kenya. Tupatane pale mbele.
Oh.
Alikuwa ananiambia karao ati wapatane mbele.
Acha nikwambia haiwezi.
Ikabaki imeleta nini. Oh, yeah. So, but hiyo tu ndio the only running umehave na makarao na any ushakuwa kwa any situation pia ile imekuwa ni tension kiasi unaogopa hapa hapa kutaendaje?
Sijawahi, kwa sababu ya hii job mtu keep away from trouble.
Yeah.
Vitu ambazo ungefanya labda Kenya sifanyi huko.
Yeah.
Yeah, I make sure that I stay away completely from trouble, from issues that zinazoleta disrespect ama disrespect to the country. Una try pia yani uphold inchi.
Yeah.
So hata hizi ma places watu waendaga ati chini ya maji au nini, mimi sifanyagi vitu kama hizo. Simply because of just that heshima pia umepatia job yako, unajua.
Yeah.
Kwangu muona gani kaa hii ni respect kubwa nimepewa, sina gava, but every young person kwa hii nchi, jamaa wote wa mtaa wale wana aspire kukua anything, nafikiri moga wamenipatia heshima kubwa. So mi yani my all aim, na kwa sababu ndio sababu muje tuma huko kaa sijui nini, ni to make sure mtu anaweza kaa chini aseme mazee, unajua nini, ule jamaa jo ametuchezea pro.
Yeah.
Yeah.
Alafu kwanza imenikumbusha hii running yako na the police, imenikumbusha ushaikuwa hapa na rani na Mategi mkiwa na Jeff Koinange.
Yes.
Mko mnatoka wapi? Nataka kujua na kwa nini mko mnatembea? Because soja mkiwa na Jeff.
By the way usinini hiyo story wagapara.
Oh, okay.
Wakati kipindi moga mwenjoy kwa sababu ya sauti yake.
Oh.
Nasema mu sema gati abongangi hivyo saya noma.
Yeah.
Saya ngori waga soprano wakati njaro waga nampigia.
Oh, niko nafikiria
Best yangu sana.
mlipatikana pamoja.
Azizi waga best yangu. So hiyo ni story mupe ala tu yani kumtaa. Yeah.
Yeah, 'cause inaweza baki imemletea nini. Alafu sasa place kama okay, before tuanze niko nakuuliza juu ya hiyo jina ambassador, na nikikuangalia online onaga ni consul general.
Consul General.
Yeah. So tofauti ni nini?
Yeah. So my title is I'm Ambassador Consul General.
Yeah.
Ambassador is the title they give to anybody who represents the country outside.
Yeah.
Anybody. Number two, Consul General is the head of a consulate.
Yeah.
Because in a country you cannot have two embassies or three embassies.
Yeah.
You can only have one embassy and consulates.
Okay.
So America has one embassy, iko Washington DC, and two consulates. Moja iko New York na hii yangu.
Okay.
All of them are headed by ambassadors and all of them run their own individual stations. Yes.
Also una handle the west, mwingine ana handle east.
Niko West Coast, niko na 13 states. Hizo ndo mudi nazo daily.
Okay. So ni shida kaa gani hizo new handle hapo?
Well, it's a consulate and we do consular services, vitu kama kupeana ma ID, passports, driving license. Mtu ameshikwa na ngori, tunaenda hapo. Zingine ku stretch out diaspora matters, kwenda nje kuhakikisha kwamba kama kuna ngori kwa mwenda sana kwa ma streets kutafuta Wakenya wale wanaumia, ama Mkenya amekaa maana transport, accommodation, kujaribu kushikanisha na familia, alafu representing the government.
Yeah.
Something about state ni si ati watu wanataka kuomba. So gava ikikuja pale haikuji ati oh, nimekuja kuwasaidia msaada zi. Gava imekuja kufacilitate and kusupport.
Yeah.
Yes. So kazi yangu ni kusupport anything Mkenya anafanya, mi niko nyuma yake 100%.
Oh, okay.
Yeah.
Kuna hiyo. Alafu nini, another thing muschekiki ama another person muonaga ukimention sana ni DS Njoroge. Kwa nini unamhold in that high regard hivo?
High esteem.
Yeah.
Number one, DS alinifungulia mlango. Alinifungulia mlango. Mi niko napenda sana mambo za events, entertainment, promotion na kila kitu.
Yeah.
Naenda kwa mwenye ile DS Club International.
Yeah.
So ikakuwa ni kama tukienda pahali, ilikuwa lazima namdandia ile, can I help? Namwambia kanaweza beba speaker, anaweza beba ma cables. Kidogo akaona hii imeshapita huyu jamaa, so akaanza kuniambia, we fanya hivyo, badala ya kubeba speaker, we enda utayarishie mgeni maybe hoteli room, enda make sure ameenda kila mahali, mpeleke press conference, mpeleke wapi nini, kuwa tu na yeye, unaona, mbringie mashore na vitu kaa hizo.
Yeah.
So after hiyo ikakuwa okay, mi leo niko busy napanga vitu, we toka uende enda airport uchukue umse umlete umpitishe, enda press conference, mi sitaongea, we enda uonge huko. So slowly by slowly anything I know nilicarve kwa hiyo experience alinipatia. So I usually just give him honor because enyewe alinichanua.
Yeah. Oh, hizo siku za kwanza wasanii wagani ulideal nao?
Yeah. Wow, my first ever artist to bring ilikuwa Mighty Culture, Joseph Hill.
Yeah, jo.
Yeah, but nimebring kila mtu after that.
Yeah.
Zingine na yeye, zingine na watu wengine, but I mean I've done everything. UB40 ilikuwa ya mwisho.
Kuzia Joseph Hill nilicheka sana ukisema, 'cause I think kuna beste yangu anaitwa Coaches alikujaga hiyo concert, alikuwa ananiambia kila mtu aliruka, so nilisikia ukisema.
Buda, ile place ilikuwa na watu kaa 3,000, lakini mazee wa sijui 12 ndo walilipa. Kila mtu mwingine mimi nilimget tu ndani ya event.
Yeah.
Ujue ile stadium unaona juu ya stadium, Nyayo Stadium zamani, juu huko ni kaa black to black because ilikuwa usiku. So unaona tu ukuta black, kumbe pale chini kwa ile pole ya stima kuna msee ameanzisha ticketing yake. Unampiga so unapanda, so unapanda, so unapanda, so unapanda, alafu ilikuwa imeshikanishwa hivi na ukuta, unaenda unaruka tuko, ni rahisi sana.
Yeah.
So niliti.
Msika Joseph Hill mko mnamlipa mangapi hivi kukaa hivi?
Joseph Hill tulimlipa siku hiyo tulimlipa kama $4,000 then.
Yeah.
Yeah, na hiyo ni kama 20 years ago.
Ni kitambo.
Yeah.
Gate mlitengeza do ngapi after wasee kuingia hivyo?
Hatukutengeneza do.
Yeah.
But what kitu ilini save na hiyo show ya Culture, I'd met another Jamaican guy, it's called Dennis Wright. Before Dennis Wright akaniambia, sikiza, yeye anataka kuingia hii business ya promotion ya Kenya na East Africa.
Yeah.
Akaniuliza, nikikupatia msanii apige show tatu, apige show Kenya, Uganda na Tanzania, are you able to put it together?
Yeah.
Nikamwambia ndio. So nilienda TZ, UG, my first ever time kupiga show international. Tukafanya mashow huko.
Oh, so ulifanya Culture bado?
Culture bado.
Oh, na huko watu walilipa.
Joseph Hill. Watu walilipa kidogo kidogo. Unajua TZ problem ilikuwa area ya hip hop sana. So reggae ilikuwa kizungu mingi hawataki kujua. UG ilikuwa place ya bam bam. So si reggae, see there is no end, hapana. Ni den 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 den. That's why beats zao ni wako na bam bam sana.
Yeah. Yeah.
Oh, but sa ulimuuliza kurecoup kweli?
Yeah. Sasa unajua what these guys are trying to do is this, eh? Huu msanii alikuwa ashalipiwa Seychelles na I think Zambia.
Oh, okay.
So msanii alikuwa, so si ati walikuwa wanaenda loss kubwa, but alikuwa jaribu tu kujua nini iko aje.
Yeah.
Yeah.
Na niko sure pia Joseph Hill alishtuka hiyo love cause
Alafu nilimbring tena mara nyingine ya pili. Sasa nikamleta mara ya pili, show ile jaa mbaya.
Na this time some kwa amejipanga.
Yeah. Although hizi vitu, hizi promotion, acha kwambia tu kweli, ni bahati sana, ni kubahatisha sana. It's a very thin line between being broke like
Yeah.
Yeah.
hell.
Nzakas tu.
Staki because nataka kuongea juu ya God tu sahi sahi. Na staki nini. Na tukiendelea kwa podcast, hebu ngoja niongee na wakili. Wakili, one thing nimepata in happen sana ni the older you grow and then you grow into different groups, the more opportunities also show up in that other group.
Yeah. Yeah.
But lazima ukuwe ready to receive your opportunity. One of the things that nimefind sahi na nimegrow group yangu ni I'm working with a lot of people who are into transactional advisory. So mtu anakuja na kuambia, oh, nimeget out wanataka kuinvest Kenya, au kuna shida hapa, na kuna shida hapa, oh, gava, wana gava ina stress. Mimi kazi yangu kama mtumishi wa serikali ni ku make sure Kenya iko na positive image.
Yeah.
Unaona? So I'm meeting a lot of people who just need to be encouraged that Kenya is a good place for investment. So nakwambia kitu moja. My investor wakiangalia Africa, wapendage West Africa, wanasemaga huko kuna ngori kila siku. North Africa wanasema sasa huko ndo ocha kwa ngori.
Yeah.
South Africa ni kwa walami. Unaona? Because population zina walami wengi.
Yeah.
Yeah.
Wanasemaga the best place ni East Africa. And that's why East Africa still will end up being a very, very strong trading block. Ile mnaweza kuwa nayo.
Yeah.
Yeah.
Okay, ina nini? Ina make sense.
Yeah.
So tuko tunamalizia story ya Joseph Hill, eh?
Yeah. Kisema about
Okay.
Promotion.
Uko nasema vile ni risk.
Nikikwambia vile ni risky sana.
ni risky.
It's a very thin line, bro. Na hata wala tufanyaga events hapa hivi Kenya, same same thing. Waga very, very thin line. So kuna saa ya kumake do, na leo do utawezi make ati uende saa ukuwe mdosi kama sijui nini.
Yeah.
Z. So the next level will be getting sponsors to sponsor events. Sasa we get ni yako, but ile chapa yote unatumia event ishalipwa. That's one of the most amazing things.
Oh, but sasa shida ni events za reggae hazikuwagi sponsored, si ndio?
Events za reggae ugana some sponsorship. Mimi nimefanya reggae zote Kenya. Zina sponsorship lakini economies of scale. Kumbuka huyu msanii amekulipa, amekucharge kama 10, no, kama $20,000. Hiyo ni mita 2.
Yeah.
Si ndio? Jiulize una need how much ndio urudishe hiyo mita 2 na hujalipa matiko. Tiko lazima ulipe air tickets zote mtu kama 10, ulipe publicity, mabodi, nani. So it's a very, very ndio kwa sababu majuu kabla ufanye concert waga isha sponsoriwa.
Yeah.
Yeah. Kuna mtu anafutia hiyo bill. Yeah.
Oh, okay. Yeah, 'cause Kenya ni hiyo nini.
Yeah.
Oh, and kitu pia nilifind interesting ni sikuwa najua wewe ni mtu reggae hivyo till nisikie ukiimba Steel Pulse niko like, oh, mtu.
Blood. Blood.
Oh, mse.
Reggae kwangu waga nika food. Mwa reggae kila siku. Hata leo unaenda reggae.
Yeah.
Hata jana nilikuwa reggae bado. Na Sunday nilikuwa reggae. Reggae kwangu it's imenilisha, lakini pia ni mziki nimekam ku enjoy na ku understand. Mziki ya reggae, real reggae ni very hard kuwa na vulgarity.
Yeah.
Ni very hard. Alafu zote waga ni spiritual. Some of them are based on the Bible and words from the Bible, but it's a very, very spiritual thing. Alafu after kuhang out na watu wa au ma reggae stars, ni watu tofauti sana yani.
Yeah.
Ni watu tofauti deadly, ni watu conscious. Watu kwanza wacha nikwambie, band yote kutokaga any band from Jamaica, kila mtu ana Biblia kwa mfuko. Au tembe na Bible, kale kadogo, kale ka Gideons, au tembe nao ka Bible. So nikauliza mse, kwa nini yubeba Bible kila mahali? Akasema unajua hapana, it's just a way for us to feed our spirituality. Kwa sababu mtu anakuambia au kwa area ya sherehe sana, kama ufeed spirituality yako, then una waste tu sasa.
Yeah. Yeah.
Because unajiload na vitu zingine tofauti. Yeah.
Oh, okay. Alafu nini, nilicheki ulisema ulikuwa involved kwa event za Kofi kadhaa. Mojazo ni hizi events alipiga na Kofi. Yeah.
Ndio.
So hiyo time ilikuwa si hapo mlienda hasara ijuani ama?
Mpaka saa hii. Kitu ilifanyika ukweli ni walikosana tu na huyo dem kwa sababu huyo dem alizushia dem yake moja, huyo dem wake kwa band. Alafu sasa wakatoka, wakakaa, tulikuwa tunaenda State Citizen.
So mimi nimeingia mtaani kuoga nini, ndio nitoke nimpelekee, tunaenda out usiku, ndio kumeet watu. Naambiwa masiaye wanangoja hapo nje ya Citizen. Dinga kaa 10.
Oh, alikuwa shaingia Kenya tayari. Mimi nafikiri tulimrudishia airport.
Aliingia, hapana, alipigana teke, ikaisha nini, akaingia kwa dinga, akaingia akakuja akaingishwa Citizen TV. Kufanya ile report nimekuja nini nini, wasee mtaniona kesho nini na kila kitu. Sasa hiyo sasa kutoka hapo ndani ya dinga za makarao airport. So mimi mbio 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 kama airport mazee, ni aje ni aje, kufika pale nikaambiwa kwa gate, mdosi wangu alinipigia simu, mdosi moja.
Oh, kurudishwa.
Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko njiani naenda airport. Akaniambia fanya nini? Oh, akaniambia fanya hivyo, achana na hiyo story.
Oh.
Na unajua hiyo saa iligetigi Miguna amepigwa pia yeye ban. So ilikuwa ngumu sana gava imeban Mkenya, lakini inaruhusu mtu mwingine amebaniwa aingie.
Yeah.
But pia the hue and cry came from very many women leaders and gender sensitive leadership who said that's not correct, that's not right, especially for people who are considered role models or who are icons. Yeah. And while I join Akothee and Shafi in saying that Kofi hafai kukuwa role model wa mtoi wako, because wewe unafaa kuwa the first role model, but icons have a responsibility. You see, there are guys who we call influencers, but you cannot, you can only influence somebody to doing a positive.
Yeah.
So anytime you do negative, you're not an influencer. You're actually something else. So he is an influencer because he's an old man, amekuwa around for a long time, yani amepita vitu mob sana. So it just felt that this is wrong, it's a wrong message being sent out. So
Yeah. Yeah, 'cause hapo niliguess, 'cause hiyo time kumshamlipa like half
kila kitu nashaingia.
Yeah.
ashaingia.
Alafu unajua pia by law anaweza sema mimi si nilikam, nilifukuzwa na makarao.
Yeye ndio alijichapa kofi.
Yeah. Yeah, but alibaki amenini. Oh, okay. So tukitoka hapo wacha tuingie politics kidogo, eh? So ilikuwa interesting sana kufind out that ulikuwa kwa Youth for Raila.